Imepeperushwa bendera ya Tanzania, imepeperushwa bendera ya Yanga Afrika, imepeperushwa bendera yenye herufi tatu GSM. Mafanikio ya timu yanataka uongozi bora pamoja na uwekezaji, na hilo halina makandokando. Rais Hersi Ali Saidi pamoja na GSM wamedhihirisha mpira ni uwekezaji. Kinafanya kazi kichwa sawa na kompyuta, anazihesabu na kuzichanga karata pasi na majibu yasiyo na hitilafu. Haikuwa tabu kwa Injinia Hersi Saidi pamoja na GSM kumvalisha jezi za kijani na manjano mtembea kwa ngamia wa kaskazini mwa Afrika Nasreddin Mohamed Nabi, Aprili 20 mwaka 2021. Imefanyika kazi na juhudi kubwa ili wananchi wafurahi na historia ziandikwe. Usitaje Yanga Afrika bila kumtaja Fiston Mayele Predator. Djigui Diarra anatuonesha sababu iliyopelekea kuitwa mdaka mishale, lakini pia kuna lulu ya Zanzibar imesimama kwenye uzio wa Yanga Afrika, Ibrahim Abdullah Bacca. Tunawapongeza vyema viongozi, wadau na mashabiki wa Yanga Afrika kwa umoja na mshikamano. Kilimo cha vikombe kinahitaji hamasa, uthubutu pamoja na ushirikiano mkubwa. Ndiyo, wamethubutu kufanya usajili wa wachezaji bora na ndivyo kilimo cha vikombe hutendeka. Wanajangwani wameandaa zulia la njano na maua ya kijani tayari kwa kunyanyua mikono huku wakikaribia uwanja wa gwaride la kombe la shirikisho barani Afrika. Amini tu na usijutie imani yako. Waliweka rekodi ya kutinga robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika mnamo mwaka 1998. Yes, wamefanya na imewezekana. Historia mpya imeandikwa. Yanga Afrika wamefanikiwa kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2023. Wananchi wapo tayari kuimba kivumbi na jasho. Wananchi wameandaa kabati la kuhifadhi kikombe cha kwanza Afrika. Ali Kamwe na Privadinho wapewe maua yao, wanaupiga mwingi kwenye uhamasishaji. Kila laheri wananchi, kila laheri Yanga Afrika. Makala hii imeandaliwa na kusomwa kwenu nami Imam Shughuli Mali.